Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Na kwenye Pitapita hii leo nikafika katika maeneo ya kule Kaewa. Kaewa iko kule Masinga. Watu wa Kaewa mpo? Naam. Na tunapoenda Kaewa kuna jombi mmoja akaidi wazazi. Na kwa wazazi wamemshauri hivi lakini akakaidi. Wanasema majuto ni mjukuu. Naam, ilifanyika vipi? Na kabla basi nikujuze vile ilivyokuwa, huyu hapa ni VMM kwenye Pitapita hapa. Na kama ni mara yako ya kwanza, kisha kwamba chini hapa ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, itakuwa vema zaidi, na kuna notification bell, alama kengele, click pale ndio usiachwe nyuma kivyovyote vile. Naam. Kuna jombi mmoja akaidi wazazi ambapo basi Kalameni wa hapa alitofautiana na wazazi wake walipomzuia kuoa mke wa pili kabla ya kulipia wa kwanza mahari. Duru zinasema kuwa jamaa huyo alionywa na wazazi wake dhidi ya kuoa mke wa pili lakini hakusikia. Anasema msiingilie maneno yangu. Wewe wazazi wanakupa ushauri mzuri, wanakupenda, lakini msiingilie, hii ni maisha yangu. Haya. Hasa majuto ni mjukuu, utajua tu hujui. Haya. Pale mzazi, pale mzee anaona kama ameketi. Hata ukipanda juu ya mti utaona chochote. Haya, ilifanyika wapi kule Masinga? Tuwe watu wa kusikiliza. Mawaidha. Naam, nikitafakari juu ya hayo, nikatoka kule nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Mlima Elgon. Mlima Elgon kule Bungoma, kuna muumini mgeni awapiganisha vipusa kanisani. Naam, kizaza kilizuka katika kanisa moja baada ya kina mama wawili kurushiana makonde hadharani wakizozania mshiriki mmoja wa kiume aliyekuwa amehudhuria ibada kwa mara ya kwanza. Yaani mara ya kwanza, lakini ndio ameshikana makonde wanashughulikia. Surely, surely. Naam. Inasemekana kwamba mzozo huo ulitibuka mara tu ibada ilipomalizika. Wanawake hao walianza kutupiana maneno makali kabla ya kusukumana na kuanza vita, huku waumini waliokuwa wakitoka kanisani wakishuhudia kioja hicho kwa mshangao mkubwa. Pasta wa kanisa hilo aliyekuwa akizungumza na wanakamati wake wakati tukio hilo lilipoanza, alilazimika kukatiza kikao chake na kutoka kushuhudia sinema hiyo ya bure. Alieleza kuwa wawili hao walikuwa wakivutana kuhusu nani kati yao alimshawishi mshiriki huyo mgeni kujiunga na kanisa hilo. Yaani, unajua mara nyingi watu wakivurugana wakipigana, unafikiria kwamba labda ni kwa sababu wanampenda nini na kadhalika, mambo ya mapenzi. Wanavurugana kwa sababu nani aliyemkaribisha huyu mshirika kanisani? Yaani mimi ndio nilimwalika. Hapana, ni mimi ndio nilimwalika. Sasa mnaanza kupigana. So, hey, ukiwa pastor hapo unafanya na wanapigana. Inakuwa ni sinema ya bure. Nikitoka kule basi eneo la Mount Elgon nikavuka mpaka eneo la Mtopanga Mombasa. Mtopanga Mombasa, kuna mmoja mwenye pupa ya vimada ajuta kutia ujauzito mpango wake ya kando. Yaani huyu amekuwa sasa ndio hatari kwa village, hatari kwenye lango. Sasa amefika mahali anaruka huku huku na kule, kidogo kidogo akapata mmoja wale ambao anarukaruka nao kule nje ni mjamzito. So unamsaidiaje? Na iwe funzo kwake na wenye tabia kama hiyo. Please just be faithful to one wife, to one husband. That's enough. Kurukaruka kule hakutakusaidia, maana siku ya 40 yaja utashikwa tu, utapatikana, utapatikana. Naam, kitafakari juu hayo kule Mtopanga Mombasa, nikavuka mpaka Diani kule Kwale, ambapo boda moja ashindwa kunasua mrembo kutoka kwa janadume moja katili. Jombi moja wa hapa amechanganyikiwa jinsi ya kusaidia mpango wake wa kando ambaye anadai amekuwa akinyanyaswa na mumewe. Kwa mujibu wa mwanaume huyo, mwanamke huyo anadai amekuwa akivumilia mateso makali nyumbani kwake. Mume wake hudhibiti kila jambo katika maisha yake, humfokea na mara kwa mara humshambulia kwa hasira. Yaani swali najiuliza, wewe umeenda already unafanya makosa, uko na mke wenyewe ambaye basi ni mpango wa kando wa kwako, alafu sasa unajifanya wewe ndio unataka kwenda kusuluhisha mambo kwa ndoa yake, anateswa na mume wake. Nani anakuambia anateswa? Hao ni watu wameoana, achana watu wawili, achana mambo ya watu wawili. Kwa hivyo anajifanya yeye ndio sasa savior, anaenda kuokoa. Unaenda kuokoa nani? Utajua hujui. Enda kule ndio atakurarua wote wawili na makucha, utajua hujui. Kwa hivyo acha tabia, acha kuingilia mambo ya wenyewe. Naam, nikitoka kule basi eneo la Diani kule nikavuka mpaka Ruiru mjini. Ruiru mjini napomalizia kuna dem moja aukabili mlo wa kando wa baba yake. Naam, kioja kilizuka mtaani hapa binti mmoja alipokabili mpango wa kando wa baba yake kwa kumteka baba yake huku kimahaba hadi akatelekeza familia yao. Kwa hivyo leo ni leo, msema kesho ni mwongo, alisema.
Utaachana na baba yangu. Yani wewe unaingilia mambo ya baba yako. Baba yake yasemekana kwamba amefika mahala ambapo ametelekeza majukumu ya familia, kwa hivyo jua washughulikii. Kwa hivyo mwanadada huyu akaamua kuchukua sheria mikononi mwake, akaenda akamkabili, anamtandika na anamwambia kwamba leo utajua wewe unaingilia kwa mambo hayo, yanakuhusu kweli? Nikiangalia pale, je, yanakuhusu? Kwa hivyo ni tabia chwara. Kwa wewe mwenye tabia hiyo nakwambia hiyo ni tabia chwara. Anyway, na wazee pia wajiheshimu, ni tabia mbaya pia. Lakini kwa huyu mwanadada kuingilia, nafikiria kwamba hiyo haikuwa inamhusu. Mbona aingilie mambo yasiyomhusu? Ya babako achana nayo, ya mamako achana nayo, husikana na ya kwako, la sivyo utapata laana bure. Hata kama ulikuwa unasaidia utajibebea laana bana. Kwa hivyo achana na mambo ya wazazi. Wazazi ni wazazi, au sio? Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na click notification bell iko hapa chini, na Mungu akutende wema. VMM kwenye pita pita za kwangu, subscribe and bye bye.